Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sharon, nimetokea Tengeru. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Nakumbuka nilikuja hapa nikiwa siwezi kutembea.
Unakumbuka alikuwa hawezi kutembea, alikuwa amebebwa huyu.
Lakini sasa nina nguvu, miguu yangu ina nguvu na naweza kutembea tena vizuri.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Yesu.
Unaambia nini wanaokutazama na wanaokusikiliza?
Naambia kwamba hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Yesu. Naendelea kumtegemea Yesu, naye anayeponya na kujibu maombi yote. Amina.
Pigie tena Yesu makofi mazuri. Binti kama huyo alikuwa ameshafanywa kuwa mlemavu. Mliona aliletwa akiwa amebebwa. Karibu tuambie unaitwa nani na changamoto yako ilikuwa ni nini?
Naitwa Ruti John. Natokea Maji ya Chai. Nashukuru sana Mungu kwa kuleta huduma ya ukombozi. Kwa sababu Mungu ametukomboa. Hasa nakushukuru Baba kwa kuja kwenye eneo ninaloishi. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Ndio, ikiwemo wiki 2 au 3 zilizopita nilikuwa mgonjwa sana. Nilipokuwa mgonjwa nilizidiwa. Nikawa nimemuita mtu wa kuchukua mbuzi ili niende hospitalini. Akaja akanipa hela ile asubuhi kwenye saa 2 saa 3. Nikaondoka nikaenda hospitalini hapa Maji ya Chai hapa hapa.
Ndio.
Lakini hakuchukua wale mbuzi. Alituma vijana wake saa 2 ya usiku. Alipotuma saa 2 ya usiku nikamwamsha baba, nikamwambia amka, wale vijana wamekuja kuchukua yule mbuzi. Akakataa kuamka kwa sababu ya wazee wetu wanatumia kilevi. Akawa amechoka. Basi nikajikokota hivyo nikaamka, nikaenda nikafuata wale vijana wakachukua wale mbuzi ili kuondoka nao ile saa 2 ya usiku.
Ndio.
Lakini Mungu alinitetea na kunipigania. Wapendwa, niliona kitu cha ajabu sana. Pale tulipokuwepo tulikuwa vijana, walikuwa vijana wawili na mimi watatu. Wakawa wamenipa simu kuelekeza upande wa chini huku, simu ya ndogo ya kitochi. Mungu amenitendea. Basi tulipokuwa wale vijana wawili na mimi watatu, tulikuwa watu watatu. Lakini kidogo wakati naelekeza ile simu upande wa chini, niliona kitu kama moto. Ulituzunguka wale watu watatu pale tuliopo, kitu chekundu sana kama moto unawaka. Moto unawaka sana. Lakini chini siungui. Ila ule mkono nilioshika simu ulipata shoti. Na ile simu ilipata shoti ikawaka moto kabisa. Na kisiwa chekundu kimetuzunguka. Basi Mungu akanielekeza akaniambia tupa hiyo simu chini. Ilikuwa ni simu ya huyo kijana. Nikachukua ile simu nikaitupa chini kwa nguvu. Nikamuita Mungu kwa sauti kubwa. Nikamwambia Mungu, Mungu tuokoe na hili jahazi. Kumbe ilikuwa ni dalili ya radi kutuangukia pale tulipo. Basi Mungu wa eneo lile, Mungu amesimama. Nilisikia radi imeanguka upande wa mashariki, radi kubwa mno, kama mlisikia radi kubwa sana. Ilikuwa ni eneo la nyumbani kwangu, ilikuwa tuungue wote. Basi mimi namtukuza Mungu na kumshukuru, maana Mungu amenitendea. Sifa na utukufu namtukuza yeye.
Pigie tena Yesu makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eliza, nimetoka Kitefu. Tumishi, mimi nilikuwa na changamoto hapa nyuma, yani kila nikitaka kuja kwenye maombi napata vita. Lakini namshukuru Mungu wa huduma ya ukombozi amenitetea. Amenipa neema. Nimeshinda hilo jaribu. Shuhuda wangu ni kwamba Mungu mtumishi, nilikuwa na changamoto kila nikipata ile ikifika mwisho wa mwezi. Napata vita, yani hela inaweza kutumika kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa kupata magonjwa kwenye mifugo, kwenye familia. Lakini namshukuru Mungu mtumishi, kuna Mungu alinipa neema, kuna kazi yangu nilikuwa nataka kufanya Jumatatu. Vita vikainuka, mume wangu akaanza kutapika. Yaani mtumishi dakika akaanza kwa, yaani dalili tumbo likachafuka akaanza kuharisha, akawa anatapika. Nilipopigia simu nikamwambia mume wangu anaumwa. Akaniambia imeisha. Namshukuru Mungu, ile Jumanne alikuja hapa kumwekea mkono. Alikuwa hawezi kula, hawezi kitu chochote. Namshukuru Mungu baada ya kufika hapa, alipomaliza tu kumwekea mkono, alikuwa hapa hapa, alifika nyumbani kala chakula vizuri. Namtukuza Mungu maana kuna jambo nilikuwa nataka nifanye ile Jumanne. Kakawa kuna mafundi wamekuja pale nyumbani. Nikaona hivi ni vita ili nisifanikiwe.
Namshukuru Mungu mtumishi, lakini baada ya kuanza ile kazi sisimizi walikuja, sisimizi fulani wakawa wanamshambulia mafundi, akifanya kazi wale sisimizi wanapanda kwenye nguzo ya geti. Tukachukua mafuta na chumvi tukanyunyizia wale sisimizi wakafa pale pale. Namshukuru Mungu mtumishi, lakini
Mjukuu wangu ana miaka 3 akivuta bangi. Nimetembea naye kwenye maombi, nimefikia mpaka na mahali pa kusema kwa nini Mungu usinijibu? Nikawa nakata na tamaa.
Ndio.
Lakini Bwana Yesu alivyonitetelea, mtoto alikuwa hataki maombi wala hataki kwenda kanisani, lakini sasa hivi anaenda kanisani na kazi anaifanya. Ile kazi yake alikuwa nayo nikaisimamisha, nikamwambia mimi nitakuhudumia wewe, kaa hapa nyumbani ili usikutane tena na ile kampani. Sasa hivi ni mzima kweli, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko kwenye maombi.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Pia Mungu sifa na utukufu wake.
Mungu akubariki. Karibu tuambie unaitwa nani na changamoto yako ilikuwa ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Livingstone Charles, natokea njia ya ng'ombe Maji ya Chai.
Ndio.
Nilimpigia mtumishi siku ya Ijumaa usiku, maana nimetoka anga la nyuki nikafika pale Usa, napigiwa simu na mama, naambiwa dada anaumwa, yuko Kilala pale.
Ndio.
Nikafika pale nikasema ngoja nimpigie mtumishi simu aseme neno. Mtumishi alisema tu amini amepona. Nikakaa baada ya dakika 20 sikumwambia dada yangu jambo lolote. Maana alikuwa analalamika tumbo, mara tumbo limeachia, sasa imefika kiuno. Baada ya muda nikaamini tu, nilisema ndani ya dakika 20 atakuwa amepona. Na ni kweli ndani ya dakika 20 nikamuuliza vipi hali yako, naendeleaje? Akaniambia sasa hivi najisikia vizuri kabisa, sisikii maumivu aina yoyote ndani ya tumbo wala kiuno. Nikatoka hapo siku ya Ijumaa, siku hiyo ya Ijumaa, siku ya Jumamosi nikasema nije hapa na mimi. Nikaenda kazini kwangu nikafungua kazi, baada ya muda nikafunga, nikasema ngoja nije kwenye maombi. Nimekuja kwenye maombi hapa, ijapokuwa nimechelewa kidogo. Nikakuta hapo katikati, nikaendelea hivyo hivyo na mimi nikasema Mungu atanionekania. Anajua kweli nimefunga kazi yangu, nina shida, lakini naamini Mungu atanijibu. Wakati natoa sadaka ya jicho la nabii, nikamwambia nabii, jana nilimwambia dada yako amepona. Na mimi naomba uniseme neno tu juu ya kazi yangu. Hakika ilikuwa siku ya Jumapili. Nilipiga kazi, mimi nauza mtumba. Nilipiga kazi sio kitoto. Nilifunga kazi saa 3 ya usiku. Nimewasha tu taa, yaani wateja wanakuja. Kiukweli nina maadui wengi sana kwenye biashara yangu. Hasa upande wa Usa River. Soko la Usa River. Ila kupitia shuhuda hii natangaza mauti juu yao. Natangaza kuwarudisha nyuma. Kupitia shuhuda hii naamini Mungu atanifungulia milango ya baraka. Yoyote alikuwa ananifuatilia kunirudisha nyuma kwa ajili ya madeni, kuniongelea vibaya, na sasa hivi ananisema huyu jamaa anatumia kizizi. Na ni kizizi kwa
Na nilikwambia ni wiki ya kusemwa vibaya au kusemwa vizuri.
Na nasema na ni kweli natumia kizizi cha Bwana Yesu. Kupitia madhabahu hii, kesho naenda kufungua mzigo. Nakata beli. Ile hadithi niliyofanya naamini nitafanya mara mbili ya ile. Na nitakuja kutoa fungu langu la 10 siku hiyo hiyo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Unawaambia nini wanaokutazama na wanaokusikiliza kwa njia ya redio?
Na wanaonitazama na wanaonisikiliza kwa njia ya redio, nawaambia wamtegemee Bwana Yesu. Hakuna njia nyingine iliyo nyepesi na iliyo nzuri kama Bwana Yesu. Usihangaike kwenda kwa waganga wa kienyeji, utateseka. Utamaliza pesa zako, utarudi nyuma. Baadaye ndio utajuta, utasema laiti ningelijua ningemtumikia Bwana Yesu, wakati muda utakuwa umeisha. Kikubwa na wasii, wakubwa na wadogo, tukimbilie madhabahu ya ukombozi, kuna uponyaji zaidi. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?